Ayacko yalidhihirika wazi katika kamati ya seneti kuhusiana na masuala ya uhasibu wa pesa za umma. Gavana Obado alishinikiza Ochillo Ayacko ajiondoe kuongoza kamati hiyo, ila seneta Ochillo Ayacko akamwambia gavana Obado kuwa hana haki ya kikatiba ya kutoa sharti kama hilo.
Baada ya kukosa kufika mbele ya kamati ya bunge la seneti kuhusu uhasibu wa pesa za umma wiki kadhaa zilizopita, gavana wa kaunti ya Migori Zachary Okoth Obado hatimaye ametii maagizo ya kufika mbele ya kamati hiyo hii leo.
The Auditor General's report is mine. I'm the one who has raised the issue. Let's represent the Auditor General's issue again and see where it is my issue. It's not.
You know, at one point I thought you would even say you have a personal interest and even excuse yourself and leave the chair to somebody else. Because you know you have a very, very personal interest.
Over the boats.
No, generally, over Migori County, that personal interest.
There is nothing personal in this accounting practice.
Yeah.
In this session, there's nothing personal. It only happens that the chair and the governor come from the same County.
place.
If we let the chair lead the session, we would go on very well. Otherwise, if we continue like this, then we can declare the client hostile so that we let them go and sober up.
Lakini siasa za Migori zilidhihirika wazi. Gavana Obado na Seneta Ochillo Ayacko wamekuwa wakitofautiana kuhusu usimamizi wa uhasibu wa pesa katika kaunti ya Migori.
At what time are we going to move away from this? I need somebody, maybe from you as the chair and also as somebody coming from Migori County. You really need to tell me how I can do this. Because you must be having some magic which I don't know.
No,
Let me know how I can get it.
That the governor is becoming personal and bringing issues that are not within our sphere of dealings.
Kikao hicho kilipoanza, Obado alitakiwa kueleza kuhusu shilingi bilioni 1.3 ambazo hazijulikani jinsi zilivyotumika katika kaunti hiyo, ulipaji wa ada za kisheria bila kuzingatia utaratibu unaofaa na matumizi ya pesa kwa jinsi isiyofaa katika kununua mali ya thamani ya shilingi milioni 18 miongoni mwa masuala mengine.
What action will you take against the officer who elected not to give the documents in good time, so that we don't start recommending criminal culpability pursuant to section 52 of the Public Audit Act?
Committee was to inquire into the fire incident which burnt down the main procurement store at Migori County headquarters on 24 September 2017, which comprised of the county committee member, CCs, with specific terms of reference, including but not limited to investigate the cause of the fire, to ascertain the type and number of documents burnt by the fire.
The executive.
Gavana Obado anakabiliwa na madai kadhaa ambayo baadhi yao yanashughulikiwa mahakamani.
We also want guidance from this committee as to how we can treat those cases that we inherited from the defunct local authorities.
Migori ni mojawapo ya kaunti ambazo zimetuhumiwa kwa kukosa kuhakikisha utumiaji bora wa rasilimali za umma. Nikiripotia Darubini Wikendi, naitwa Gladys Mungai.